Na kila sababu ya kuwekewa matuta, si ndio? Kwa sababu ajali zimezidi, si ndio? Kwa hiyo mnachotaka ni matuta, si ndio? Je, mnataka kugombana na polisi? Kwa nini mnagombana na polisi? Mimi nimeshalichukua. Ngojeni, ngoja, anasema nimeshalichukua. Na kesho TANROADS watakuja hapa. Nimeshalichukua. Huwa nawaambia kitu kimoja, ukikosa hekima mkaanza kugombana na polisi ni ujinga fulani. Polisi ndio wanakulinda. Ikiwa tatizo limetokea, mnakaa, polisi wanakuja, mnakaa, mnazungumza tufanyeje. Hata sisi hatutaki watu wetu wapate ajali. Na mimi kwa mujibu wa katiba ndio nina kazi ya kusimamia usalama barabarani wa nchi nzima. Sasa isije katokea kitongoji kidogo cha watu wachache wakafikiri wanaweza kupambana na serikali. Mnanielewa? Sasa unapozuia watu wasipite na magari, hiyo ni solution hiyo? Lakini maisha gundua kijijini hapa kuna watoto wachache, vijana wachache walevi. Na mimi bahati nzuri wanaonifahamu wanajua mimi ni mtu wa namna gani. Wale kama huwezi kujistahi kwa ulevi wako, utapata tabu, utaogopa. Mnanielewa? Naheshimu sana Watanzania na wapenda Watanzania, na ndio maana Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais amenipa mamlaka ya kusimamia usalama nchi nzima. Mnanielewa? Sasa vitoto vidogo vinavuta bangi, nasikia watu wanakula mirungi sana hapa. Ndio maana wanafanya mambo ya hovyo hovyo hapa. Sasa maelekezo yangu ni kwamba atakuja TANROADS hapa kesho, mkae nao waweke matuta. Mmenielewa? Nitaleta timu hapa kwa wale vijana wahuni wachache, watajua Kamanda Sirro alikuja hapa, watajua mimi sitaki wanaharamu hata siku moja, lakini sitaki Mtanzania aonewe. Lakini wale vijana wajinga ambao hawajui maana ya kutunza heshima, wanajifikiri wakilewa wanaweza kuwa juu ya sheria, watajua serikali ya Magufuli haitaki ujinga wa namna hiyo. Shida kama imetokea, mnakaa mnazungumza.
Hiyo deria tunaitaka baba, kama ile ya Chemba.
Okay.
Alafu nisikilize baba, umesema sio mwanangu, unaweza kuwa mjomba au kaka. Kingine, hawa maaskari wa usalama barabarani tunaomba wao wanasimama kwenye kivuko humu karibu, kweli wapo, lakini wanasimamia kule. Tunaomba wawe hapa eneo la karibu. Unajua mwenye gari akishaona tu nguo ya askari mwenye anashika adabu. Sawa baba, tunaomba hilo, wasimamie hapo, wasisimamie kule mbali.
Sawa mama, sawa sawa. Sawa.
Na kituo cha polisi, kituo cha polisi.
Wewe tumengoja amalize mmoja alafu.
Na tunaomba hapa kwetu tupate hata kituo kidogo cha polisi. Hii kata ina vijiji 8, watu ni wengi.
Msipowapenda mtapata shida. Msipopenda polisi walioko hapa mtapata shida. Sio kama tukiwaondoa mtapata polisi wengine. Sasa mkae pamoja nao, mshirikiane nao. Tunaposema unatafuta wahalifu, tuambie mhalifu aliyefanya ni fulani. Huyu hapana, huyu amefanya.
Sawa sawa.
Ili kusudi kesho watu wajue kwa kweli sasa polisi tumeelewana. Narudia mara mwisho, hiki kitendo kilichofanyika kile cha kupiga magari kiwe cha kwanza na cha
Cha mwisho.
mzee. Tutakaa hapa mwezi mwaka.
Aturudie afande.
Ukishafanya tu tunakaa mwezi mzima mwaka hapa. Kila tukiamka tunaamka na nyumba. Nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, kitanda kwa kitanda.
Sawa sawa.
Nataka kuambia vijana mjue hilo. Na nyinyi mnanijua mimi, mnanijua nikoje. Mimi ndio naitwa Mroto. Ukifanya uhuni utapata tabu sana. Kwa hiyo msifanye uhuni. Juzi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 7:03 mchana kulitokea ajali ambayo ilipelekea vijana watatu kupoteza uhai inayotokana na afisa mmoja wa meneja wa NHIF ambaye aligonga bodaboda mmoja akiwa na abiria na kupoteza uhai wake. Baada ya ajali hiyo dereva huyo alikamatwa na mpaka sasa anaendelea kuhojiwa. Lakini cha kushangaza baadaye jana majira ya saa 7:30 mchana kumetokea tena tukio la wananchi kujichukulia sheria mkononi, ambapo walipelekea kupiga magari mbalimbali yalikuwa yakipita kwenye barabara ya Kerema kwenda Dodoma mjini na yale yanatoka Dodoma mjini kwenda Arusha.
ambapo ilipelekea magari kadhaa kupata uharibifu wa vioo na baadhi ya abiria waliokuwa wakisafiri kupata usumbufu na kushindwa kuendelea na safari. Kutokana na kitendo hicho, afande IGP Simon Nyakoro Sirro aliingilia kati, alikuwa akipita barabarani, akazungumza na wananchi na katika kutatua tatizo hilo kwamba wamefanya makosa kuchukua sheria mkononi na kitendo hicho hakifai na kinalaaniwa sana. Lakini pia akanielekeza nifike sasa hapa eneo la Kerema kuhakikisha kwamba anazungumza na wananchi kuhakikisha kwamba wasirudie vitendo vya kuvunja sheria na kuchukua sheria mkononi, kupiga mabasi, kuvunja vioo mabasi yanayopita, kuzuia abiria walikuwa wakisafiri ambao hawana hatia yoyote. Ilikuwa ni kitendo kibaya sana ambacho kwa kweli si tu kwamba kinavunja sheria, lakini pia kinanyima wasafiri wengine walikuwa wakisafiri kwenda maeneo mbalimbali. Kazingatia kwamba barabara hii inatumiwa na watu wengi kutoka Dodoma, kutoka Arusha kwenda maeneo mbalimbali, wengine wanakwenda kuuguza, wengine wana wagonjwa na wengine na mambo mengine kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo nimefika hapa leo Kerema, nimezungumza na wananchi, nimewapa elimu, lakini kikubwa pia kama alivyoelekeza afande IGP kuhakikisha kwamba askari wanakuja eneo hilo, na wakiwa eneo hilo pia watabidi watoe elimu kwa ajili ya wananchi kuhakikisha kwamba kabla ya kuvuka barabara anaangalia kulia, anaangalia kushoto, anavuka. Kubwa hapa ni elimu ndio inayotakiwa. Barabara ni nzuri, inachotakiwa ni elimu. Lakini pia pale ambapo wananchi hawataki kutii elimu, hawapati elimu, wanapata elimu hawatii, kinachofanyika ni enforcement, kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa kwa kushurutishwa. Kwa hiyo tumekuja kuwaambia tukio hilo lisirudiwe tena. Lakini nimeagiza pia viongozi wa kijiji wahojiwe, kwa nini wao tukio limetokea, wao walikuwa wanaona wamechukua hatua gani. Hayo ndio ninaweza kuambia kwa siku ya leo. Lakini kikubwa zaidi tuna vijana 17 tumekamata, tunaendelea kuwahoji, tukigundua kwamba wanahusika tutawafikisha mahakamani kulingana na tukio hilo. Madereva wafuate sheria za usalama barabarani. Wao vyombo walivyonavyo, wao ni binadamu kama binadamu wengine. Wahakikishe kwamba wanachukua sheria, watii sheria, kuangalia zile alama zote za usalama barabarani wazisimamie na wazitii na waziheshimu. Kwa sababu tumewapa leseni baada ya kufundishwa. Hatukumpa leseni mtu akitoka nyumbani ukampa leseni. Tumempa tukiamini kwamba mtu amehitimu, atii sheria na afuate taratibu za barabarani. Kama hatii, tutamlazimisha kupeleka mahakamani. Kama huyu dereva ambaye amefanya ajali na kusababisha kifo, tutamfikisha mahakamani ili sheria iweze kuchukua nafasi yake. Nitoe onyo kwa madereva wengine wa serikali, madereva wengine binafsi wanaoendesha mwendo kasi kupita hapa. Hawa ni binadamu, wanahitaji kulindwa na sisi tunatakiwa tuwalinde, ni jeshi la polisi na wananchi wenyewe pia wahakikishe wanajilinda pia. Hasara halisi hatujaweza kuipata, tunaendelea kuchunguza tuweze kupata ni hasara kiasi gani. Kwa sasa hivi kila mtu amejaribu kuripoti kwa occasion tofauti. Inawezekana kuna wengine zaidi ya hawa ambao wametoa taarifa, lakini tutakapopata gharama halisi, lakini pia tukapata watu waliofanya, watafikishwa mahakamani wajibu sheria, wajibu mashtaka kwa mujibu wa sheria.
Mmesema mambo mengi sana kwa sababu barabara hii kweli inahudumiwa na wakala barabara mkoa wa Dodoma, kuanzia Dodoma mpaka mpakani mwa Dodoma na Manyara. Barabara hii inahudumiwa na wakala barabara Dodoma. Na nimeona katika wajumbe wengi waliosimama hapa na kusema, wengi wao wamesema tatizo kubwa ni mwendo kasi wa magari. Hilo ndio tatizo kubwa. Hamna mtu atasema sababu nyingine. Tutanyuka wote tutasema, lakini mwisho ni mwendo kasi wa magari. Na hii ni kwa sababu kuna watu hawatii sheria. Na hii ni tabia za watu. Kuna watu wengine ndivyo walivyo, ndio wameumbwa tu hivyo hivyo. Watu hawamtii Mungu wao, sio jamani? Watu wameambiwa wasali, wengine hawasali. Fungeni, wengine mzini, wengine wasizini, lakini watu wanazini, si ndio? Kuna watu tabia yao tu kutotii sheria. Katika barabara hii zipo alama za barabarani, zipo alama zinakataza kabisa hapa kwenda spidi isiyozidi 50. Ukitokea huku zipo, ukitokea huku zipo. Na bado katikati ya hii barabara tukachora kabisa hapa kuna watu wanavuka, kuna alama ya mtu ambaye anatembea, kwa maana hapa mbele kuna watu wanavuka. Lakini bado kuna watu hawatii sheria. Kwa hii ni tabia ya watu kwanza. Kwa hiyo tusipeleke lawama kwa mtu yote kati ya sisi tuliokuwepo hapa, wala katika hii serikali ambayo inasema au madereva wa serikali, kuna wengine hawatii sheria, ndivyo walivyoumbwa. Na ndio maana jeshi la polisi lipo, na ndio maana tukaweka kamera zile za kukamata mwendo kasi, ni kwa sababu tunajua kuna watu wengine hawatii sheria. Kwa hiyo mimi, kwa sababu kuna hoja imeelekezwa kwenye ofisi yangu, naibeba, kwa maana kwamba kwanza tayari kuna alama za kuvuka kwa barabara. Ile ambayo mnaiona kama zebra ni alama ya kuvuka, kwamba kinaonyesha kuna watu wanavuka. Pia ukitokea kule kuna picha inaonyesha kwamba kuna mtu anatembea. Ile pia inamwalati dereva kwamba mbele kuna watu wanavuka.
Lakini kwa sababu mmeona hivi bado havitoshi, mnataka kuongezwa zaidi, ili nalibeba. Sababu mimi ni mjumbe hapa na mimi nalichukua kama lilivyo, nitalipeleka kwenye ofisi yangu. Lakini nataka nitoe tu elimu ndogo. Hizi barabara zinajengwa kwa gharama kubwa sana. Na sio janga kuletewa barabara. Sio janga. Tuondoe hiyo mentality, tuondoe hayo mawazo kwamba kuletewa hii barabara imekuwa janga eneo hili. Ila kuna watu hawatii sheria, hawa ndio tatizo. Ambao nadhani kamanda atanyanyuka, atatoa the way forward, tutafanyaje? Lakini kama nilivyosema, barabara zinajengwa kwa gharama kubwa na matuta, niwaambie kitaalamu, mimi naongea kama mtaalamu sasa. Matuta huwa ni sababu kubwa sana ya kuharibu barabara. Ndio maana huwa tunayakimbia. Lakini ikibidi, ikionekana kwamba watu sasa hawaelewi, lazima tuweke, tutaweka tuta. Lakini tuta ni uharibifu mkubwa sana wa barabara. Braking, kwa sababu gari ikija, kwa sababu hao ambao hawatii sheria, utaona anakuja mbio mpaka tuta lile, anafunga breki ghafla, bu. Kwa barabara inakuja, impact inakuwa kubwa pale kwenye barabara, inaharibika. Kwa matengenezo yake nayo yanakuwa makubwa. Kwa gharama pia inarudi tena kwenye serikali. Kwa mimi nataka nilibebe hili la matuta, lakini nimetoa tu ili angalizo, wanaweza viongozi wetu wasilichukulie kama positive kwa sababu ni gharama pia ya matengenezo kwenye eneo hilo. Kama nyinyi mnatembea mtaona eneo lenye tuta lazima kutakuwa kuna uharibifu wa barabara eneo hilo. Aidha matobo yatatokea au barabara kubonyea au whatever. Kwa hiyo hili nalibeba kama ambavyo mmesema, na kwa sababu uhai wa binadamu haulinganishwi na gharama yoyote ile. Kwa sababu mtu anakufa, hatuwezi kusema basi hii gharama bwana wacha waendelee kufa. Haiwezekani. Ikibidi kwamba tumeshindwa njia nyingine zozote za kufanya, tutafanya hilo.
Tuseme limeisha. Lakini naomba niseme maneno mawili. Jana nilisema neno moja. Kila mmoja ana wajibu wa kujilinda yeye mwenyewe. Ukiwa unaendesha bodaboda, unapaswa kujilinda mwenyewe, kwa sababu huwezi jua yule mwenzako anaendesha ana hali gani. Nilisema haya maneno, narudia tena. Tuna wajibu wa msingi. Unapochukua piki yako unaendesha, uchukue tahadhari zote kuhakikisha usalama wako wewe kwanza, kabla ya mwendeshaji mwingine hajafikiria namna gani atakulinda wewe. Kwa sababu akipata shida yeye ya kutotambua namna gani anaendesha, wewe pia unaathirika moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombeni sana. Ninafahamu kwamba hasira za jana zimechanganywa na mambo mengi sana. Mheshimiwa RPC, huyu ni mtu wa 12 anakufa kwenye kijiji hiki tu. Kwenye jimbo langu hili kuna takwimu zinazojulikana zaidi ya watu 21. Kelema hii ni watu 12. Siku ambayo ajali imetokea hapa pia kulikuwa na shida kidogo. Kuna mtu amegongwa pale kidogo pia kwenye jimbo hili lile kwangu. Kwa hiyo wakati mwingine tunafanya jitihada za dhati kuzuia hizi hasira hizi zipungue. Na ndugu zangu wa Kelema, niwaombeni sana. Mheshimiwa RPC katuahidi kwamba anaangalia namna gani atafanya wale vijana wetu walioko kule ndani, angalia namna ambavyo anaweza akatatua changamoto hii. Lakini naomba nisisitize na mimi kama alivyosisitiza RPC, tuna wajibu wa msingi wa kutii sheria. Jana nilihoji swali moja, hivi kwa nini nyewe mkapiga magari? Gari ilikuwa na shida gani na watu alogonga? Hili swali nilihoji jana, tulipokuwa tunaongea pale. Hamkuwa na sababu yoyote. Hamkuwa na sababu yoyote. Kwa sababu mimi ningekuwa kwenye position nzuri ya kuwatetea kama tu nyie msingefanya lile kosa la kupiga vioo magari. Niliwaambia jana, wajibu wangu mimi nasimama na nyie wakati wowote. Lakini wakati mwingine lazima mlinde ninaposimama, nina hoja ambazo hazina dosari ndani yake. Ukishaweka dosari wewe umetenda kosa, mimi nakosa nguvu pia za kukutetea. Sijui kama hii inaeleweka vizuri. Muda wote nipo na nyie. Lakini sasa ni lazima tujilinde sisi wenyewe, tusifanye makosa ambayo yatasababisha hata zile haki zetu tushindwe kuzihoji.